Anzisha hafla ya kuwapasha tohara vijana barobaro katika eneo la Narok Kaskazini, huku vijana hao wakipitishwa mafunzo ya maisha wanapojiandaa kuwa Wamorani. Kando na mafunzo hayo, shughuli hiyo inalenga kuendeleza utamaduni wa jamii ya Wamaasai.
Kikundi cha rika cha Olemiliso sasa kitahitimu utu uzima baada ya kumaliza miezi 2 kwa Rotian Manyatta, na kutoka hapo hawatakuwa Moran kwani wamefikia umri wa kuoa na wamefundishwa jinsi ya kuwa na familia zao.
Tumekuja leo kusanyika hapa kwa sababu ya sherehe ya Eunoto Ormoran kwa Kimaasai. Hii ni activity ambayo huwa inafanywa ni kama graduation. Sasa tunatoa morani, sasa waenda wakue wasee nyumbani, na hii ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwanza,
Kulingana na Amos Etikani, chifu wa kikundi cha rika cha Olemilisiko, wamefundishwa zaidi juu ya utamaduni tangu kikundi cha rika kilianzishwa mnamo 2010 na kikundi hicho kitakoma kuwa Moran mnamo Aprili.
Tuko hapa kucelebrate the graduation ya Moran. Tuko Rotian. Wana celebrate graduation ya Moran wanamalizia. Sasa ndio wanaanza sherehe yao ya kwanza, tukiwa hiyo age group tunamalizia hiyo sherehe.
Viongozi waliohudhuria ni mwakilishi wadi Ololopil John Muruguya, mwakilishi wadi wa Nkareta James Kiok na mwakilishi wadi wa zamani wa Olposimoran Wilson Masikonde.
Hii ni sherehe ya warani yetu inaitwa Eunoto, na sherehe inamaanisha kuna kiwango ushafika, utaondokea uende kuwe mzee. Na hapa hatuna budi ila ni sherehe.
Viongozi pia walimshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwaruhusu kuendelea na utamaduni wao tangu waliposimamisha hafla hii wakati wa korona na kupitia mazungumzo kati ya wazee wa Kimasai na.